Na chama cha siasa ambacho kinaweza kikachukua hatua dhidi ya mbunge wake ambaye hakijawahi kumuita. Yaani kwa mara ya kwanza sijawahi kufikiria CHADEMA inaweza ikafanya makosa ya namna hii. Lakini itakuwa ni jambo la kushangaza, yani kwamba leo maslahi ya wananchi wa Momba ndio yani kuwatetea wananchi wako ndio ionekane kosa kuliko kufuata kauli ya Mbowe. Kwa kweli hii kitakuwa ni kitu cha kushangaza. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kabisa kwamba nasubiri hiyo barua nitakapoipata, nitawaita vyombo vya habari na nitazungumza juu ya mustakabali wangu wa kisiasa baada ya hapa. Asante.
Kwanza nishangae tu kwa sababu sijui kama chama kimefika hapo sasa hivi, kwa sababu iko misingi ambayo bahati nzuri naifahamu sana na tumekuwa tukiisimamia kwa muda wote ambao nimekuwa CHADEMA, kwamba ili ufanyiwe hukumu kubwa ya namna hiyo ni lazima ile natural justice izingatiwe, kwamba upewe haki ya kusikilizwa. Sasa nitashangaa kweli kama ni kweli nimevuliwa wanachama. Kwa hiyo nasubiri hiyo barua ili nione mazingira ambayo yamepelekea mimi kuvuliwa wanachama, na baada ya hapo ndipo ambapo ninaweza nikachukua sasa hatua. Lakini sasa hivi niko hapa bado kwa sababu hizo taratibu hazijakamilika. Ninaendelea kuwawakilisha wananchi wangu wa Moshi Vijijini na kutekeleza majukumu yangu yote ya kibunge, na mambo mengi ambayo yanaendelea katika chama siyajui, kwa sababu toka niwe wazi kwamba kwa mambo yanavyokwenda, baada ya muda wangu wa ubunge nitakwenda chama cha NCCR Mageuzi, ambayo nilifikiri ni ukomavu na utamaduni mzuri wa kuwa wazi, wa kueleza mipango ya kwako wewe binafsi, na chama kiweze kujiandaa bila kushutukizwa na hiyo mipango yako kama inavyotokea mara nyingi katika siasa zetu. Sasa hilo kama limekuwa kosa, basi nitajitetea kulingana na taratibu na sheria za nchi yetu.
Mimi nasema kikatiba wana ruhusa ya kufanya hivyo kabisa na wala hawajakosea. Na pia nawapongeza kwa kweli kwa kuchukua hatua za haraka ili swala hili lisiendelee kuleta taharuki kwa watu na kwa wanachama. Mimi nimepokea na kamati kuu imefanya kazi yake inayopaswa. Ila kwa manufaa ya chama mimi ningependelewa, japo sina haki ya kuchagua adhabu ya kupewa, lakini kwa mustakabali mzuri wa chama kilichokuwa changu, ilikuwa ni busara wangenipa hata siku au hata siku hii walioamua. Hata mimi mwenyewe hapa hapa Dodoma nilipo, wangeniweka kwenye video conference wakanioji, japo wakapata picha toka upande wa pili badala ya kusikiliza upande mmoja. Badala ya kusikiliza upande mmoja na wakaamua. Mimi nafikiri bado hawajanifanyia haki, hawajanitendea haki. Na mimi kwa kuwa nina nafasi ya kukata rufaa mbele ya baraza kuu, ni kitu ambacho nitajadili na rafiki zangu, wadau wangu na wanasheria wanishauri, je, kuna haja ya kukata rufaa kama katiba inavyozungumza au niache nayo nikubaliane na hii adhabu ambayo nimepewa. Na pia ukitilia maanani kwamba nimeshatangaza baada ya tarehe 28 si mimi najivua ubunge. Na ubunge hata hizi hatua walizozichukua wao wamesema wamenivua wanachama, lakini hawajasema kama wameniondoa bungeni. Bila shaka wameheshimu kwamba walionipigia kura ndani ya mji wa Bukoba wengine sio wanachama, na unaweza ukakuta wengi si wanachama, wanachama ni wachache, lakini hata ndani ya wanachama kuna ambao hawakunipigia kura na nawafahamu, baadhi nawafahamu. Kwa hiyo nashukuru kwamba chama hakikunitoa bungeni, kwamba hawakulizungumzia kabisa kuhusu ubunge wangu. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mbunge na nitasindikizana na hizi siku zilizobaki mpaka tarehe 28, then niende nikastaafu.